Na mtazamaji, Elkana Rono na Sharon Bitok waliibuka washindi wa mbio za wanaume na wanawake za mita 1500 huku mashindano ya riadha ya kitaifa kwa wanariadha wasiokuwa na uwezo wa kusikia yakianza rasmi katika uwanja wa Ulinzi Complex jijini Nairobi. Jione jinsi mambo yalivyokuwa. Rono aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 53.9 na kushinda mbio za wanaume za mita 1500, naye Bitok akashinda za akina dada kwa muda wa dakika 5 sekunde 12.00. Grensi Kendagor aliwalemea wenzake kwenye mbio za mita 10,000 na kushinda kwa muda wa dakika 39 sekunde 50.5. Mashindano haya ya siku mbili yanatumiwa kuichagua timu ya taifa itakayowakilisha Kenya kwenye makala ya tano ya mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiokuwa na uwezo wa kusikia na makala ya kwanza ya mashindano ya dunia kwa chipukizi wasiokuwa na uwezo wa kusikia kuanzia tarehe 12 hadi 25 mwezi Julai jijini Taipei, Taiwan.